Hatimaye baada ya mchezo kuweza kumalizika kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya CS Sfaxine pale nchini Tunisia, tumeshuhudia kwamba mwamuzi wa mchezo kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya CS Sfaxine alifanyiwa vurugu na kocha namba 2 wa timu ya CS Sfaxine pale nchini Tunisia, hali ambayo ilipelekea baadaye leo hii tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2024 katika majira ya asubuhi kabisa CAF ametangaza kwamba wamemfungia kwa mwaka mmoja kocha namba 2 wa timu ya CS Sfaxine na huyo basi bali Mateo Kovacic kwa kosa la kufanya vurugu katika mchezo wa tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2024 katika dimba la Benjamin Mkapa kwa mwamuzi wa mchezo huo hapo hivyo. Hivyo basi katika mchezo wa marudiano ambao utapigwa tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2024 katika uwanja wa Tunisia mwakani, tunatarajia kwamba kocha namba 2 wa timu ya CS Sfaxine hata kuwepo katika benchi la ufundi na sio katika mchezo unaofuata dhidi ya Simba Sport Club, bali amefungiwa kwa mwaka mzima kabisa kutokujihusisha na masuala ya soka kwa vurugu ambayo ilifanya pamoja na kumvamia mwamuzi katika mchezo kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya CS Sfaxine. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezo wa marudiano ambao utapigwa tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2025 mwakani mapema kabisa, mchezo wa kwanza kabisa wa raundi ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa timu ya Simba Sport Club. Je, wewe unahisi kama Simba atasafiri kwenda pale nchini Tunisia atafanyiwa fujo kiasi gani? Kwa sababu mpaka sasa inasemekana kwamba Waarabu hawa pia waliondoka kwa hasira kubwa sana. Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare. Je, unahisi kwamba Simba atatoka salama zaidi kwa amani pale nchini Tunisia kama wakifunga timu ya CS Sfaxine? Unaweza ukacheka comment yako hapo hivyo, ukasubscribe, ukalike na kushare pia kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo za kitaifa pamoja na kimataifa, hususan burudani.